Wahudumu wa matatu wakionekana kuchangamkia hatua hiyo.
Tumefurahia sana jambo ambalo serikali imesema kwamba imerudisha kazi yetu irudi kama hapo zamani, kwa sababu tulikuwa tumefinyika sana. Ndio maana hata unaona baadhi ya watu Kenya nzima wanalia kana kwamba hakuna pesa ya kurudisha watoto shule. Baada ya sisi kupandisha nauli, baadhi ya abiria wamekosa hata kusafiri sana siku hizi kwa ajili ya biashara zao.
Furaha yao ikiwa biashara yao itainuka tena.
Kwa maana unaona kwamba nchi imefika mahali imeenda kukua ni kama inaenda kusimama kama saa ya betri, lakini kwa mwongozo wa Mungu na baada ya sisi kuomba, tunaona kwamba viongozi walio mamlakani wameona kana kwamba kuna haja ya kubadilisha njia ya usafiri na njia ya biashara irudi kama kawaida, kwa maana janga la Corona si janga ambalo litaisha leo, ni janga ambalo litakuwa miongoni mwetu kama venye tu janga la ukimwi ama kansa venye tunavyojua. Kwa hivyo tumeshukuru sana serikali kwa kuona ni vyema turudie kubeba abiria wale capacity ile ambayo tulikuwa tunalipia insurance na ile ambayo tulikuwa tumelipia magari zetu.
Nao viongozi wa kidini wanapendekeza kukubaliwa kuruhusu waumini wote kanisani, hoja yao ikiwa kanisa limekuwa mstari wa mbele katika kufuata taratibu za kudhibiti Corona.
Naomba especially kwa sababu ya ibada at least ninaomba at least Mungu aweze kuzungumza na rais wetu na pia viongozi wetu, ndiposa nyumba za ibada zetu zirudi normal. Kama watu wa matatu wamerudi normal to capacity, nauliza pia kanisa iweze kurudi katika normal, mambo ya third iishe.
Msimamo wao ukiwa kama magari yameruhusiwa, kwa nini kanisa limesazwa?
We observe the protocols fully as we have been doing it. And we know that the church, the house of God, has been taking lead in protocols. Ukienda karibu kila kanisa utakuta wana sanitize, ukienda kila kanisa wana social distance, ukienda kila kanisa unakuta at least they are observing the protocols.
Kulingana na mwelekeo mpya wa serikali wa kukabiliana na Corona, maabadini kunaruhusiwa tu theluthi moja ya waumini kulingana na ilivyo kanisa. Quinton Musyoka, Undugu TV.